Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea tafsiri ya Suratul Nisa, leo tunaondokea aya 135. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, muamini Allah subhanahu wa ta'ala, umuamini mtume wake, kunu qawamina bilqist, kuweni wenye kusimamia uadilifu, shuhadaa, katika ushahidi. Kunu qawamina, kuweni wenye kusimamia bilqisti, kwa uadilifu, shuhadaa, ushahidi, lillahi, kwa ajili ya Allah. Toa ushahidi, basi simama katika ushahidi wako kwa ajili ya Allah kwa uadilifu. Tena walau ala anfusikum, hata kama ushahidi huo ni dhidi ya nafsi zenu. Manake we mwenyewe ndio umefanya jambo, basi kiri, sema jamani, mimi ndio nimefanya hilo kosa. Tende ukamtupia mtu kosa wakati we mwenyewe ndio mfanyaji, ukakataa sijafanya, kumbe wewe ndio mfanyaji, hata kama ni katika nafsi zenu. Awil walidain, au itakuwa hata kama ni wazazi wawili, umekwenda kukaa ushahidi kwa wazazi, basi kama wazazi wamefanya sivyo, unatakiwa usimamie ushahidi vile ilivyo, useme kwamba huyo ni mzazi wangu, lakini kwa kweli yeye ndio mkosaji kwa hili. Tende tukutetea kwa sababu ni mzazi wako, ukamzamisha mwingine ambaye hahusiki na kosa. Au walidaini, au hata kama ushahidi huo unautoa kwa dhidi ya wazazi wawili, wal aqrabina, na hata jamaa zako wa karibu, ndugu yako, mwanao, nani, wale jamaa katika familia, basi ushahidi utoe vile ulivyo. Usiende tu kumtetea mtu wako ukamzamisha mwingine. Sema kwamba huyu ndugu yangu, lakini yeye ndiye mkosaji wa hili. Huo ndio Uislamu. In yakun ghaniyan au faqira, kama atakuwa mtu ni tajiri au ni fakiri mnyonge, basi utajiri wako usikupelekee kuacha kwenda kutoa ushahidi. Ule utajiri wako usikupelekee kuacha kwenda kutoa ushahidi, ukamwacha mtu akadhulumiwa kwa sababu sendi kupoteza muda, nahitaji nini mimi? Au fakiran, au kama mtu atakuwa fakiri, isiwe sababu ufakiri wake kwenda kumzamisha mtu kwenda kutoa ushahidi wa uongo. Taahidiwa pengine najua pale nikienda nikitoa ushahidi nitapata japo 30,000 japo 10,000. Kwa hiyo utajiri wako usikupelekee kwenda kutoa ushahidi wa uongo, au kutokuacha, au kuacha kwenda kutoa ushahidi. Au fakiran, au kama mtu atakuwa ni fakiri, basi ufakiri wake usimpelekee kwenda kutoa ushahidi wa uongo kwa sababu apate kitu. Wallahu aula bihima, Allah yeye ndiye anastahiki zaidi kujua hali za wawili hao, tajiri na maskini. Fala tattabi'u hawa, msifuate matamanio yenu. Antaadilu, mkaacha kufanya uadilifu. Wa intalu, na mtakapokengeuka kutoa ushahidi vile itakiwavyo, au tuuridhu, au mkapuuzilia mbali jambo la kutoa ushahidi, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Hakika Allah kwa mnaoyafanya ana habari nayo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kunu kawamina, kuweni wenye kusimamisha, bilqisti, kwa uadilifu, shuhadaa, ushahidi, lillahi, ushahidi utoweni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Tena walau ala anfusikum, hata kama itakuwa ushahidi huo dhidi ya nafsi zenu wenyewe. Yani wewe ndo mkosaji, basi unatakiwa ukiri kwamba mimi ni mkosaji, alafu omba samahani. Jambo gumu hilo kwetu. Yani umefanya tena ukaseme mimi nimefanya, lakini ndio Uislamu unatakiwa hivyo. Awil walidaini, au wazazi wawili, pia ni gumu. Leo ilivyo tulivyozoea, mtu anakwenda kumtetea tu mzazi wake hata kama ni mkosaji, uko tayari hata utoe rushwa, lakini yeye atokane na jambo hilo. Hata kama mtu atakosa haki yake, wewe umemtetea tu mzazi wako. Uislamu hautaki hivyo. Awil walidaini, au wazazi wawili, wal aqrabina, na jamaa wa karibu. Basi toa ushahidi ulivyo. Ikiwa mtu kakosea, sema kakosea, hata kama ni ndugu yako. In yakun ghaniyan, akiwa mtu ni tajiri, basi utajiri wake usimpelekee kwenda kupindisha uadilifu, ushahidi. Kaona ngoja nitoe pesa hapa, ushahidi upindishwe, au akaacha kwenda kutoa ushahidi kwa sababu mi sina shida bwana, mtu akidhulumiwa shauri yake. Au fakiran, au kama atakuwa fakiri pia isiwe sababu ya kwenda kutoa ushahidi vile ambavyo sivyo ilivyo, kwa sababu ya kupata kitu, kwa sababu ni mnyonge. Fallahu aula bihima, Allah yeye ndiye anastahiki zaidi kujua hali za wawili hao na kuzishughulikia. Kwa fala tattabi'ul hawa, msifuate matamanio yenu, antaadilu, mkaacha kuwa waadilifu. Wa intalu, na mtakapokengeuka kuwa uadilifu, ni kutoa ushahidi kwa uadilifu, au tuuridhu, au mtapopuuza kutoa ushahidi, fa inna Allaha, hakika Allah kana bima taamaluna khabira, amekuwa kwa mnaoyafanya ana habari nayo yote. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, billahi, kumuamini Allah, wattabau rasulahu, na mkamfata mtume wake, kunu qaimina, kuweni wenye kusimamia, biladili, uadilifu, fi kulli ahwalikum, katika hali zenu zote, basi kuweni waadilifu, fanyeni usawa. Muaddina shahada, mutoe ushahidi, bilhaqi, vile itakiwavyo kwa haki. Tena maa kulli ahadi, mutoe ushahidi kwa haki pamoja na kila mtu. Walaktadha dhalika, hata kama itapelekea haki hiyo, antuqiru ala anfusikum bilhaqi, kujikiria wenyewe nafsi zenu dhidi ya haki hiyo, kusema kwamba jamani, mimi ndio nimefanya jambo. Au ala alwalidaikum, au juu ya wazazi wenu, au alaqrabina minkum, au wale waliokuwa karibu katika jamaa zenu. Wala yahmilannakum, wala isikupelekeeni fakra ahadin, ufakiri wa yoyote, au ghinahu, au tajiri wake, ala shahadati, ikakupelekeni kwenda kutoa ushahidi kwa sababu walioko kule ni tajiri, nitapata chochote, au tarkiha, au mukaacha kwenda kutoa ushahidi kwa sababu jua yule ninayekwenda kumtolea ushahidi masikini, hana lolote, hata nauli atakuwa hanipi. Sikupelekeni hilo. Wallahu aula bilfaqir, Allah yeye ndiyo yuko mbele zaidi kumshughulikia na kumjua fakiri, walghani, na tajiri, minkum, miongoni mwenu. Wa alam bimasalihihima, na Allah ndiye anayejua maslaha ya wawili hao. Fala tattabiu lhawa, basi msifuate alahwa, matamanio, fi shahadatikum, katika ushahidi wenu, lialla tamilu anil haqi fiha, ili msije mkamili mkaacha kuizungumza haki katika jambo la ushahidi. Wa in haraftum shahada, na kama mtageuza ushahidi, biadaiha, kwa kuutoa ushahidi huo, ala ghairi wajhiha, kinyume na utaratibu wake ulivyo, Au a'rastum an adaiha, au mkapuuza kabisa kutokutoa ushahidi, mkaachilia mbali, hamtoi ushahidi, basi fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Allah kwa mnaoyafanya ana habari nayo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, billahi, mliomuamini Allah, wattaba'u rasulahu, na mukamfata mtume wake, kunu kaimina biladli, kuweni wenye kusimamia usawa au uadilifu, fi kulli ahwalikum, katika hali zenu zote basi simamieni usawa. Muaddina shahada, mtoe ushahidi, bilhaki, kwa haki, tena maa kulli ahadin, pamoja na kila mmoja, basi wewe kuwa mwenye kuweka sawa kila kitu. Wala uktadha dhalika, hata kama itapelekea kutoa ushahidi huo, antukiru, yani kukiri, kukubali, ala anfusikum, dhidi ya nafsi zenu, bilhaki, kwa ile haki, basi mnatakiwa mtoe. Au ala walidaikum, au juu ya wazazi wenu, au aqrabina minkum, au wale jamaa wa karibu miongoni mwenu. Wala yahmilannakum, wala isikupelekeeni fakru ahadin, unyonge wa yoyote au wa mtu, au ghinahu, au utajiri wake, usikupelekeeni ala shahada, utajiri wa mtu ukakufanya we lazima ukatoa ushahidi hali ya kuwa si wa kweli wala huujui, kwa sababu ya kupata chochote, au tarkiha, au ikakufanya kuacha kutoa ushahidi kwa sababu unayekwenda kumtolea ushahidi ni fakiri, unahisi kwamba hata nauli nitajitegemea mwenyewe. Usifanye hivyo. Fallahu aula bilfaqiri walghani, Allah yeye ndiye anastahiki zaidi kuwajua maslaha ya wawili hao, kwa fakiri na tajiri. Kwa hiyo kilichokuwa kwenu, wa a'lamu bimasalihihima, Allah ndiyo anajua maslaha yao. Fala tattabi'ul ahwaa, nyinyi msifate matamanio yenu, fi shahadatikum, katika kutoa ushahidi wenu, lialla tamilu anil haqi fiha, ili msije mkamili upande fulani mkaacha kuitoa haki vile itakiwavyo. Wa in haraftum shahadata, na kama mtageuza ushahidi au mtaongeza ongeza chumvi fulani katika ushahidi uliokuwa haupo, biadaiha, kwa kuutoa ushahidi huo, ala ghairi wajhiha, kinyume na vile ulivyo kabisa uhakika, au a'radtum an adaiha, au mkapuuza kwenda kutoa ushahidi mkaacha, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Allah kwa mnaoyafanya ana habari nayo. Kwa hiyo ukiacha wewe kwenda kutoa ushahidi wakati ushahidi waujua, mtu akadhulumiwa eti kakosa shahidi, kumbe shahidi yupo, Allah anajua mambo hayo, kwa maana hayawezi kupita bure. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, aminu billahi, muaminini Allah, wa rasulihi, na mtume wake, walkitabi alladhi, na pia aminini na kile kitabu ambacho nazzala ala rasulihi, alichokiteremsha kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yani Qur'ani. Walkitabi alladhi, na pia kiaminini kitabu ambacho anzala min qablu, vilivyoshushwa kabla ya Qur'ani. Waman yakfuru billahi, na yoyote atakemkufuru Allah, atakemkataa Allah, wa malaikatihi, akawakataa na malaika wake, wa kutubihi, akakataa vitabu vyake, wa rusulihi, akakataa mijumbe yake, wal yaumil akhiri, akakataa siku ya mwisho wa kuamini, huyo fakad dhalla dhalalan baida, kwa hakika amepotea upotevu wa mbali sana. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, aminu billahi, muaminini Allah, wa rasulihi, na mtume wake, walkitabi alladhi, pia kiaminini kitabu ambacho nazzala ala rasulihi, kilichoteremshwa Allah alichokiteremsha kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia walkitabi alladhi, na kitabu ambacho anzala min qablu, ambacho amekiteremsha kabla ya Qur'ani, kiaminini Taurati na wengineo, Injili. Waman yakfuru billahi, na yoyote atakayemkufuru Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, fakad dhalla dhalalan baida, huyo atakuwa amepotea pahala mbali sana na haki. Hizi ndio zile nguzo za imani eh? Anasema ya walladhina amanu, enyi mlioamini, ittabi'u ithbutu ala imanikum billah, thibitini kwenye imani zenu za kumwamini Allah, wa birasulihi, na pia thibitini kwenye imani zenu za kumwamini mtume wake, wa bilqurani, na pia thibitini katika kuiamini Qurani, alladhi, ambayo anzalahu ala rasulihi, aliyoiteremsha kwa mtume wake Muhammadin, wa bilkutubi allati, na pia aminini vitabu ambavyo anzalaha ala rusuli, alivyoviteremsha kwa mitume mbalimbali, min qablihi, waliokuja kabla ya Nabii Muhammad au kabla ya Qur'ani. Waman yakfuru billahi, na yoyote atakayemkataa Allah, wa malaikatihi, na malaika yake, wa kutubihi, wa bikutubihi, na akakataa vitabu vya Allah, wa birusulihi, pia akakufuru mitume yake, wa bilyaumil akhir, wa bilyaumil qiyama, na pia akakufuru siku ya kiyama akaikataa, fakad bauda ani tariqi almustaqim, kwa hakika huyu amekuwa yuko mbali sana na njia ya sawa, yani dini ya sawa, tena bu'dan adhima, umbali uliokuwa mkubwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, uthbutu ala imanikum billahi, thibitini kwenye imani zenu za kumwamini Allah, wa birasulihi, na kumwamini mtume wake, wa bilqurani, na pia kuiamini Qurani, alladhi, ambayo anzalahu, aliyoiteremsha Allah, ala rasulihi, kwa mtume wake Muhammad, wa bilkutubi allati, na pia vitabu ambavyo anzalaha ala rusuli, alivyovishusha kwa mitume mbalimbali, min qablihi, kabla ya Qurani au kabla ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman yakfuru billahi, na yoyote atakayemkufuru Allah, wa malaikatihi, na akaamini akakufuru pia malaika wake, wa bikutubihi, na vitabu vyake akavikufuru, wa birusulihi, na mitume yake, wa biyaumil qiyamati, na pia akakufuru au akaikataa siku ya kiyama, fakad bauda ani tariqi mustaqim, kwa hakika amekuwa mbali na njia ya sawa, yani yuko mbali katika dini ya sawa. Dini ya sawa sawa iko huku, yuko mbali sana yeye aliko. Tena bu'dan adhima, umbali uliokuwa mkubwa. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, thumma kafaru, kisha wakakufuru, thumma amanu, kisha wakaamini tena, thumma kafaru, kisha wakakufuru, thumma zdadu kufra, kisha wakazidisha kufuru na wakafa na kufuru zao. Hawa lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah hatokuwa mwenye kuwasamehe, hawezi kuwasamehe, maana wanamcheza sheria Allah. Wewe unaamini mara umekufuru, umeamini tena umekufuru. Anasema Allah hawa hawasamehe tena, wala liyahdiyahum sabila, wala hawaelekezi kwenye njia ya sawa, watakuwa siku zote wanapita huko kwa machakani chakani. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini kumwamini Allah, thumma kafaru, kisha wakakufuru, thumma amanu, kisha wakaamini tena, thumma kafaru, kisha wakakufuru, thumma zdadu kufra, kisha wakazidisha kukufuru. Lam yakunillahu, hatokuwa Allah liyaghfira lahum, mwenye kuwasamehe, wala liyahdiyahum sabila, wala hatowaelekeza njia ya sawa. Kwa maana ya dini ya sawa hawaelekezi, watakuwa na dini potofu siku zote. Innal ladhina takarrara minhumul kufra, hakika wale ambao takarrara minhum, ambayo imekariri kwao alkufra, kufuru, baada alimani, baada ya kuamini, wakakariri kukufuru, kakufuru kaamini, kakufuru kaamini. Kivipi? Bi an yadkhulu fil imani, kwa vile mtu kuingia katika imani, thumma irtaddu anhu, kisha akaritadi akatoka kwenye imani hiyo, thumma dakhalu fi, kisha akaingia tena katika imani, thumma irtaddu anhu, kisha akaritadi akatoka kwenye tena imani hiyo tena, wa asarru ala alkufri, akaendelea kufufuru, wa matu alaihi, akafa kwenye kufuru. Lam yakunillahu, hawi Allah kabisa, liyaghfira lahum, mwenye kuwasamehe dhunubahum, madhambi yao. Wala liuwaffiqahum, wala hatowawafikisha ila tariqi almustaqimi, kwenye njia iliyokuwa sawa, kwa maana dini ya haki, almusil ilaihi taala, njia ambayo itamfikisha mtu kwake yeye Allah mtukufu, hatomuongoza kwenye njia hiyo. Innal ladhina takarrara minhum alkufra, hakika wale ambao imekariri kariri kwao kukufuru, baada al-imani, baada ya kuamini, bi an dakhalu fil imani, kwa kule mtu kuingia katika kuamini, thumma irtaddu anhu, kisha akaritadi akatoka kwenye imani hiyo, thumma dakhalu fihi, kisha akaingia tena kwenye imani, thumma irtaddu anhu, kisha akaritadi tena, wa asarru ala alkufri, na akang'ang'ania akashikilia ukafiri wake, wa matu alaihi, na wakafa juu ya ukafiri huo, hakutubia. Lam yakunillahu, hawi Allah liyaghfira lahum, mwenye kuwasamehe, hawasamehe dhunubahum, hawasamehe makosa yao, wala liyuwaffiqahum ila tariqi almustaqim, wala hatowawafikisha kuijua njia iliyokuwa ya sawa, almusil ilaihi taala, njia ambayo mtu itamfikisha kwake Allah mtukufu, hatowaelekeza kuikubali kuifuata njia hiyo. Akasema bashiril munafikina, watangazie wanafiki. Na hii kilugha imekuja kama kwa njia, wanasema kama njia ya jejeo, sawa. Maana neno bashara ni mtu unampa bishara njema. Kwa hiyo inapokuja bashiri, mbashirie fulani, maanake mbashirie habari njema. Lakini mtu unatumia neno bashara, kumbe unachombashiria kibaya. Unaambia mtu furahia makwaju, ni cha kufurahia kweli hicho? Hapa inakuwa kama jejeo unamjejea, eh? Kwa hiyo Allah asema bashiril munafikina, wabashirie, watangazie habari njema sana wanafiki. Haya, habari gani hiyo? Anasema wabashirie hao bi anna lahum adhaban alima, habari njema hiyo kwao kwamba watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Bashiril munafikina, wabashirie wanafiki, wape bishara njema kwa kile kitakachowafurahisha wao wanafiki. Kitu gani? Bi anna lahum, kwamba watapata wao adhaban alima. Sasa kubashiriwa hicho, hiyo sio bishara eh? Ila kwa sababu ni wakorofi, basi wafurahie na haya. Wao si wakorofi na wanapenda kufanya ukorofi, basi furahia ukorofi wako, malipo yake kama ulivyofurahia katika kufanya, na malipo yafurahie hata kama ni mabaya. Bashiri munafikina, wabashirie wanafiki, bi anna lahum, ya kwamba watapata wao adhaban alima, adhabu yenye kuumiza. Bashir ayuha rasul, wabashirie, watangazie ewe mtume, almunafikina, wanafiki, alladhina, wale ambao yudhihiruna, ndio tabia wanafiki, wanadhihirisha aliman, kudhihirisha imani waonekane ni waumini, lakini wayubtinuna alkufra, wanaficha ukafiri wao. Ndio mnafiki alivyo, anajaribu kudhihirisha imani, wewe utamuona muislamu mzuri, lakini ana ukafiri au ficha. Watangazie bi anna lahum inda Allahi, kwamba watapata wao mbele ya Allah yaum alqiyama, siku ya Kiyama, adhaba mujia, adhabu yenye kutia uchungu, yenye kuumiza kabisa. Bashir ayuha rasul, watangazie wabashirie ewe mtume, almunafiqina, wanafiki, alladhina yudhhiruna alimana, wale ambao wana tabia ya kudhihirisha imani zao zionekane ili kuwadanganya watu wawaone ni wenzi wao, lakini kumbe wayubtinuna alkufra, wakaficha ukafiri wao usionekane. Watangazie hao bi anna lahum, kwamba watapata wao inda Allahi, mbele ya Allah, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, adhaba mujia, adhabu yenye kuumiza. Wepi hao? Akafasiri Allah wanafiki wenyewe ni wepi?
Alladhina, wale ambao yattakhidhuna alkafirina, wanaowafanya makafiri auliyaa, ndiyo marafiki zao wa ndani kabisa, na wanawapa siri. Hao ndio wanafiki wenyewe. Alladhina, wale ambao yattakhidhuna alkafirina, wanaowafanya makafiri auliyaa, ndiyo marafiki zao, ndiyo vipenzi wao, min duni almu'minina, wanawaacha waumini wenzi wao. Kwa sababu gani sasa wanawakumbatia makafiri? Eti ayabtaghuna indahumul izza, wanatafuta kwa makafiri nguvu. Ayabtaghuna indahumul izza, eti wanatafuta kwa makafiri nguvu na kutetewa na kulindwa. Fa innal izzata lillahi jamia, basi nguvu zote ziko kwa Allah. Wewe ukijiganisha na kafiri eti kwa sababu wakutetee, kwa sababu ndio wana nguvu leo wao ndio wana dola kubwa kubwa, wao wana masilaha mazito mazito, ukajiegemeza kwao, ukajifanya ndio marafiki zako, eti kwa sababu upate izza, upate nguvu, upate utetezi kwao, basi ujue kwamba nguvu haziko kwao. Fa innal izzata lillahi jamia, tena nguvu zote ziko kwa Allah. Kitaka nguvu za kijeshi, kitaka nguvu sijui za vipato, kila kitu kiko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo cha kufanya wewe mtii Allah subhanahu wa ta'ala, tekeleza sheria zake, jiepushe na makatazo yake, ndio utapata nguvu. Muislamu hashindi kwa sababu ya kuwa na nguvu zake, anashinda kwa kukamatana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Na ndio maana hata kule Uhud, Badri, Waislamu hawakuwa na nguvu. Kwa muono huu wa macho hawakuwa na nguvu, walikuwa wachache, walikuwa hawana silaha, wenzi walikuwa wengi, walikuwa na silaha nzito, lakini walishinda kwa sababu wamekamatana na Allah, na Allah ndiyo mwenye nguvu zote. Alladhina yattakhidhuna alkafirina, wale ambao wanawafanya makafiri auliyaa, marafiki zao, ndio vipenzi vyao, min duni almu'minina, wanawaacha waislamu wenzi wao. Wanakamata rafiki kafiri. Ayabtaghuna indahumul izzata, eti wanatafuta kwao nguvu. Basi kama ni hivyo, fa innal izzata, hakika nguvu lillahi jamia, ziko kwa Allah zote, nguvu zote ziko kwa Allah, zitafute huko kwa Allah, sio kwa makafiri. Anasema hadha aladhab, adhabu hii yenye kuumiza ambayo wataipata wanafiki, liannahum, kwa sababu wao ittakhadhu lkufara ansaran, wamewafanya makafiri ndio watetezi wao. Ansara, wamewafanya ndio watetezi wao, wa awanan, na ndio wasaidizi wao, min duni lmuminina, kinyume na Waislamu. Wa innahu la ajabu dhalika alladhi ja'alahum yuwalunahum, anasema hakika, wa innahu, na hakika, la ajabun, sema ni maajabu makubwa, dhalika alladhi, kwa huyo ambaye, au la ajabu, ni maajabu, dhalika alladhi, kwa lile ambalo ja'alahum, ambalo limewafanya wao, yuwallaunahum, kuwafanya marafiki. Kuna jambo limewapelekea wao wawafanye marafiki wale makafiri. Ni la ajabu sana, linashangaza sana jambo lenyewe. Ni ile wanatafuta nguvu wakati haziko kwao. Ayatulubuna indahum alquwa, eti wanatafuta kwa wale makafiri, wanatafuta nguvu. Hicho ndicho kilichowafanya wao wawafanye marafiki. Wanajiona wao wadhaifu, kwa hiyo nguvu ziko kwa makafiri, basi wanajiegeza na makafiri. Walmanaa, na wanatafuta kutetewa ulinzi kwa wao. Liyartafiu biha, ili wapate kunyanyuka na kutukuka kwa sababu ya nguvu hizo. Basi fa innal quwwata wal man'a, hakika nguvu na ulinzi, lillahi kullaha lillah, yote hizo ni kwa Allah. Hadha aladhabu, Adhabu hii watakayoadhibiwa hawa, liannahum, kwa sababu wao, ittakhadhu lkufara, wamewafanya makafiri ansara, ndio watetezi wao, wa awana, na wasaidizi wao, min duni lmuminina, kinyume cha Waislamu. Waislamu hakuwafanya marafiki zao. Wa innahu la ajabun, na kwa hakika linashangaza sana, dhalika alladhi, hilo jambo ambalo jaalahum, limewafanya wao, yuwalunahum, kuwapenda makafiri. Hilo jambo lilopelekea wawapende makafiri linashangaza sana. Jambo gani? Ayatlubuna indahum, eti wanatafuta kwao hao makafiri alquwa, wanatafuta nguvu, walmanaa, na ulinzi. Lengo liyartafiu biha, ili wapate kunyanyuka kiuchumi, kinguvu, wanyanyuke kwa sababu ya nguvu za makafiri, misaada yao. Basi fa innal quwwata wal man'a, hakika ya nguvu na ulinzi, kullaha lillahi, yote hayo yako kwa Allah, si kwa makafiri. Wakad nazzala alaikum, tena yafanyika hayo wakati alishateremsha Allah juu yenu, fil kitabi, katika kitabu cha Qur'ani ameteremsha hukumu isemayo an, ya kwamba idha sami'tum ayati llah, mtapozisikia aya za Allah, yukfaru biha, za kufuriwa aya hizo, wa yustahzau biha, zafanyiwa istihzai, fala taqudu mahum, msishirikiane, msikae pamoja na watu hao, kama katika vikao, kama katika taasisi, katika chochote kile watu wamekaa wanazifanyia istihzai aya za Allah, basi fala taqudu mahum, msikae pamoja na watu hao. Wewe unatakiwa uondoke hapo, uachane nao kabisa, hata yakhudhu, mpaka waingie kuzungumzia fi hadithin ghairihi, mazungumzo mengine yasiyokuwa yale ya kufanyia istihzai aya na kuzikufuru aya. Kwa nini? Innakum, kwani nyinyi, idhan, mukifanya hivyo, yani mukikaa pamoja nao hali ya kuwa wanakufuru aya za Allah, hali ya kuwa wanafanya istihzai, nyinyi mukaendelea kukaa nao, basi mithluhum, mtakuwa kama wao, na tofauti. Wao wamekaa kukufuru aya za Allah, jambo ambalo limekatazwa, na nyinyi mmekaa kusikiliza, jambo ambalo pia mmekatazwa. Kwa hiyo wao na nyinyi mtakuwa sawa tu katika kuasi. Inna Allaha, hakika Allah, jami'ul munafiqina, atakuja kuwakusanya pamoja wanafiki, wal kafirina, na makafiri, fi jahannama jamia, katika moto wa jahannam wote atawaweka kwa pamoja. Wakad nazzala alaikum, na kwa hakika imeteremshwa hukumu juu yenu Waislamu, fil kitabi, katika Qur'ani, an ya kwamba idha sami'tum ayati llahi, mtapozisikia aya za Allah, yukfaru biha, za kufuriwa aya hizo, wa yustahzau biha, na zinafanyiwa istihzai aya hizo, fala taqudu mahum, hukumu ni kwamba hamtakiwi kukaa na watu hao. Natakiwa uwaonyeshe chuki, uwaonyeshe hasira. Ile kitendo cha kutoka ukawaacha peke yao, basi ni pigo kwao, kwamba unawaonyesha kwamba mimi sikubaliani na hilo, nachukia, na ndio maana naondoka na nyinyi. Hata yakhudhu, endelea kutokukaa nao hao, hata yakhudhu, mpaka waingie fi hadithin, katika kuzungumzia ghairihi, mazungumzo mengine ambao si ya kufuru. Wakiwa sasa wanazungumzia mambo si ya kufuru, basi utakaa nao. Innakum, kwani nyinyi, idhan, mukikaa nao hali ya kuwa wako katika hali hiyo ya kukufuru, basi mithluhum, mtakuwa nyinyi na wao sawa sawa, ni mfano wao. Wao wameasi kwa kuzungumza, kwa kufanya istihzai na kukufuru, na nyinyi itakuwa mmeasi vile vile kwa kukaa nao, jambo ambalo pia limekaa kwa wao wenyewe mmeasi na wameasi vile vile. Inna Allaha, hakika Allah, Jami'ul munafiqina, atawakusanya wanafiki, walkafirina, na makafiri, fi jahannama jamia, katika moto wa jahannam wote kwa pamoja. Wakanazala Allahu alaikum, kwa hakika ameteremsha Allah juu yenu, ayuha almu'minuna, enyi waumini, fil Qur'ani alkarimi, katika Qur'ani tukufu, annakum, kwamba nyinyi, idha jalastum fi majlisin, mtapokaa katika kikao chochote, wasami'tum fihi, na mkasikia kwenye kikao hicho, man yakfuru biayati llah, mkamsikia mtu ambaye azikufuru aya za Allah, wayastahzau biha, na anazifanyia istihzai aya hizo, basi fayajibu alaikum, kinachowajibika kwenu, tarkul qu'udi ma'ahum, ni kuacha kukaa nao, walinsirafu an majalisatihim, na kuondoka kuachana na kukaa nao, hata yatahaddathu fi hadithin ghairi lkufri biayati llah, mpaka yatahaddathu, wazungumzie, bihadithi, mazungumzo, ghaira lkufri biayati llah, ambayo si ya kukufuru aya za Allah, wala stihzai, na wala yaliyokuwa si ya kufanya stihzai, biha, aya hizo. Innakum, kwani nyinyi, idha jalastumuhum, mtakapokaa nao, hala alkufri, katika hali ya kuwa wanakufuru, biayati llahi, aya za Allah, walistihzai biha, na kuzifanyia istihzai aya hizo, baada simaikum dhalika, baada ya kusikia kwenu katazo hilo, basi mtakuwa mithluhum fil mukhalafa, mtakuwa kama wao katika kwenda kinyume na amri ya Allah. Mithluhum, mtakuwa sawa na wao katika lipi? Fi mukhalafati amri llahi, katika kule kwenda kinyume na amri ya Allah. Wao wamekwenda kinyume kwa kukufuru, na nyie mmekwenda kinyume kwa kule kukaa nao ambako pia mmekatazwa. Kwa nini? Liannakum asaitum llaha, kwa sababu nyinyi mtakuwa mmemwasi Allah, bijulusikum kama asau, kwa kule kukaa nao, kama asau, kama ambavyo na wao wameasi Allah, kumwasi Allah, bikufrihim, kwa kumkufuru, kwa zile kufuru zao. Inna Allaha, hakika Allah, sayajmau lmunafiqina, atawakusanya wanafiki, alladhina, wale ambao, yudhhiruna alislama, wanaodhihirisha Uislamu, wayudhmiruna alkufra, na wakaficha kufuru zao, wote hawa maalkafirina, pamoja na makafiri, fi nari jahannama, katika moto wa jahannam, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wakanazala Allahu alaikum, kwa hakika ameteremsha Allah juu yenu Waislamu, ayuha almu'minuna, enyi waumini, fil Qur'ani alkarimi, katika Qur'ani tukufu, annakum, ya kwamba nyinyi, idha jalastum fi majlisin, mtakapokaa katika kikao chochote, wasami'tum fihi, mukasikia kwenye kikao hicho, man yakfuru biayati llah, mtu ambaye akufuru aya za Allah, wayastahzau biha, na anazifanyia istihza aya hiyo, basi fayajibu alaikum, inakuwajibikieni nyinyi, tarkul qu'uda ma'ahum, muache kukaa na watu hao, walinsirafi, na kinyume chake muondoke, an mujalisatihim, musiwe mukakaa nao. Mpaka lini? Hata yatahaddathu, mpaka wazungumzie, fi hadithin ghairi lkufri, mazungumzo yasiyokuwa ya kukufuru tena, biayati llah, yasiyokuwa ya kukufuru aya za Allah, walistihzai biha, na kuzifanyia istihzai. Innakum, kwani nyinyi, idha jalastumuhum, mtakapoendelea kukaa na watu hao, hala alkufri biayati llah, katika hali ya kuwa wao wanazikufuru aya za Allah, walistihzai biha, na kuzifanyia istihzai aya hizo, baada simaikum dhalika, baada ya kusikia kwenu agizo hili au katazo hili, basi mithluhum, takuwa sawa na wao, fi mukhalafati amrillah, fi mukhalafati amrillah, katika kwenda kinyume na amri ya Allah. Kwa nini? Liannakum asaitum Allah, kwa sababu nyinyi mtakuwa mmemwasi Allah. Kivipi? Bijulusikum, kwa kule kukaa nao. Kama asau Allah, kama ambavyo na wao wamemwasi Allah, bikufrihim, kwa kule kukufuru kwao. Kwa nyote mmekufuru. Inna Allaha sayajma'u almunafiqina, hakika Allah atawakusanya wanafiki, alladhina yudhhiruna alislama, ambao wana sifa ya kudhihirisha Uislamu wao uonekanwe, lakini kumbe ndani kabisa yudhmiruna alkufra, wanaficha ukafiri. Ma'al kafirina, hawa wote Allah atawakusanya pamoja na makafiri, fi nari jahannama, katika moto wa jahannam, yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa ujubu aladli, aya zinaonyesha ulazima wa uadilifu. Jambo la uadilifu ni jambo la lazima, ni wajibu. Fil qadha baina nnas, katika hukumu baina ya watu. Kwa hukumu basi uadilifu unatakiwa lazima ufanyike. Fil qadha baina nnasi, katika kuhukumu baina ya watu. Lakini wa inda adai shahada, na wakati watu wanapotoa ushahidi, basi uadilifu unatakiwa lazima utendeke. Tena hata lau kana alhaq, hata kama itakuwa hiyo haki ala nafsi, iko dhidi ya nafsi yenyewe, yani wewe si mwenye haki, basi uthibitishe kwamba jamani, mimi mtanisamehe tu kwamba kweli sistahiki jambo hili. Haki ala iko dhidi ya nafsi yako, basi unatakiwa utoe ushahidi vile ilivyo, kwamba wewe useme kwamba mimi nakiri jamani, mimi kwenye hili ni mkosaji. Au ala ahadin min alqaraba, au hata iwe haki hiyo iko dhidi ya yoyote katika jamaa zako wa karibu, kwamba jamaa yako yuko mahakamani anadai jambo, lakini jambo lile si haki yake, basi wewe unakwenda kushuhudia kwamba huyu jamaa yangu hili jambo si haki yake. Huo ndio Uislamu. Ujubu al-adl, wajibu wa uadilifu fil qadai, katika maamuzi au katika hukumu, baina nasi, kati ya watu, wa inda adai shahada, na wakati wa kutekeleza au wa kutoa ushahidi. Hata lau kana alhaqu, tena ushahidi uutekeleze kiuadilifu, hata kama itakuwa alhaqu, haki yenyewe, ala nafsi, iko dhidi ya nafsi, manake wewe mwenyewe sio mwenye ile haki, basi useme kwamba mimi jamani sistahiki haki hii. Au ala ahadin min alqaraba, au iko dhidi ya yoyote katika jamaa zako, kwamba wao si wenye ile haki, basi wewe ukatoe ushahidi kwamba hawa watu wangu hii haki si ya kwao. Usende tu kung'ang'ania kuwapendelea wao, katoa ushahidi kuwapa haki jambo ambalo kuwa si haki yao, alafu Allahu akbar Allahu akbar, uko nyuma ya imamu unasali. Ndio wale aliosema Allah, fawailun lilmusallina. Pili, ala almu'mini, ni wajibu wa Muislamu an yajtahida fi fi'li ma yazidu imanuhu. Kila Muislamu anawajibikiwa an yajtahida, ajitahidi, afanye juhudi sana, fi fi'li, katika kufanya mambo ambayo yazidu imanuhu, ambayo itazidisha imani yake. Na hii ndiyo imani ilivyo jamani. Wanasema kwa mujibu wa Sura Jamaa, al-imanu yazidu wa yanqus, imani ina tabia ya kuongezeka na kupungua. Yazidu bitaa, imani huzidi pale unapofanya taa huwa inaongezeka, lakini wayankusu fil maasiya, na hupungua unapoasi. Kwa hiyo wewe watakiwa siku zote unawajibikiwa ufanye tu taa, ili zile taa manake ndiyo sababu ya imani yako kupanda. Ndio akasema aminu billahi, muaminini Allah, muamini na vitabu na mitu. Yote hii ni kuonyesha kupandisha imani yako, kuamini malaika, kuamini nini, unapandisha imani yako. Min amali alqulubi, tena katika matendo ya nyoyo, waljawarihi, na hata matendo ya viungo. Wayuthbituhu fi qalbihi, na aithibitishe imani yake katika moyo wake.
Matendo jamani yako ya aina mbili, kuna af'ali alqulub na kuna af'ali aljawarih. Kuna matendo ya nyoyo na kuna matendo ya viungo, na haya matendo ya nyoyo ndiyo yenye thamani zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yale ya jawarih. Maana jawarih ni mambo kama yanakuwa ya kuonekana onekana. Kija ukiswali ni katika jawarih, kila mmoja atakuona. Lakini kuna matendo ya moyoni, imani. Ile imani ni jambo la wapi? Moyoni. Huwezi kumjua muumini sahihi wewe wala mimi, amjua Allah mwenyewe. Ndio akasema laisa al-imanu, wakasema wana sheria au wana nini, wana tauhid, wasema laisa al-imanu bitamani wala bitahallum. Imani haipatikani tu kwa kudai tu mimi muumini bwana, au kwa kujipamba, umvaa kanzu kubwa, umepiga pasi sana, kanzu nisfi saki, tupo nusu mundi, yani na sunna pengine imezidi ya kwangu mara nne zaidi, tuko pamoja, ukawa ndio muumini. Imani ni katika kule kuamini, ni ibada katika ibada ya nyoyoni. At-tauba min amali alqulubi, istighfari, kutubia ni katika matendo ya wapi? Ya nyoyoni. Haya Allah ndiyo anayapenda zaidi kuliko yale ya aljawari. Na ndio maana hapa kwenye hii aya hii Allah ametaja matendo yote ya alqulubu hapa aliposema aminini billah, kumwamini Allah ni jambo la moyoni, sawa. Aminu billahi, kumwamini Rasul pia, kuamini kitabu ni siri hiyo. Unaweza ukajifanya umeamini kumbe huamini. Kuelewana sema? Kuamini yaliyoteremshwa kwa mtume, kwa mitume, kuamini malaika, kuamini vitabu, kuamini mitume, kuamini siku ya mwisho, yote masuala ya imani ni katika amali alqulub. Kwa hiyo anasema ala almu'mini, ni wajibu kwa muislamu au muumini an yajtahida fi fi'li, ajitahidi katika kutenda ma yale ambayo yazidu imanuhu, ambayo matendo hayo yatasababisha kuzidi imani yake, itazidi. Min amali alqulubi, kutokana na matendo ya nyoyo, waljawarihi, na hata yale ya viungo. Wa yuthbituhu fi qalbihi, na aithibitishe imani yake katika moyo wake. Lakini tatu, adhmu khatari almunafiqina, aya zimetuonyesha ukubwa wa hatari ya wanafiki. Yani wanafiki wana hatari kubwa sana, wana tabia kuamini, mara wamekufuru, mara wao, si shida hiyo. Si shida bwana kujifanya sasa hivi yeye ni muumini, akaja msikitini akaswali na wewe akafanya kila kitu. Kwa hiyo adhmu khatari almunafiqina, ukubwa wa hatari ya wanafiki ala alislami, dhidi ya Uislamu, wana hatari kubwa sana dhidi ya Uislamu kwa hali hii na Waislamu wenyewe. Yani wana hatari dhidi ya Uislamu pamoja na Waislamu wenyewe. Walihadha, na kwa sababu hiyo, fakad tawaadahumullah, ndiyo maana Allah amewakemea biashaddi luquba, amewakemea kwa adhabu kali sana fil akhira, akhira. Asema bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima. Adhmu khatari almunafiqina, ukubwa wa hatari ya wanafiki ala islami wa ahlihi, kwa Uislamu na Waislamu wenyewe. Walihadha, na kwa sababu hiyo, fakad tawaadahumullahu, amewakemea Allah bi ashaddi aluquba, wa adhabu kali fil akhira, akhira. Mwisho kabisa, idha lam yastati almu'minu alinkar, ikiwa muumini hawezi kukemea maovu, uko sehemu maovu yafanywa, huwezi kuyakemea, kwa sababu kuna hadithi tumesema atakayeona maovu kuna njia tatu: aondoshe kwa mkono kama anaweza, hawezi aseme, tupo Basi yote hawezi, basi kuna la tatu, achukie. Sawa eh? Kwa hiyo hapa aya imetuonyesha kwamba idha lam yastati almu'min, pale akiwa hawezi muumini al-inkara, kukemea, ala man yatatawalu, kumkemea yule anayejikweza, ala ayati llah, juu ya aya za Allah, wa shar'ihi, na sheria yake, basi fala yajuzu lahu aljulusa mahu, Haifai kukaa naye ala hadhihi alhali, katika hali hiyo. Atumie ile nafasi ya tatu aliyotaja Mtume ya kuchukia. Kuchukia manake uondoke. Ndio unaweza kwamba mimi bana haya mambo sitaki kabisa. Ndio ile fala taqudu ma. La, waweza kukemea basi usiondoke. Kaa pale pale kemea. Hujiwezi, tumia ile ya kuchukia fa biqalbi. Idha lam yastati almu'min, akiwa hawezi muislamu inkara, kukemea ala man, kumkemea mtu ambaye yatatawalu ala ayati llahi, anayejikweza juu ya aya za Allah wa shar'ihi, na sheria zake, fala yajuzu lahu aljulusa mahu, haijuzu kukaa pamoja na mtu huyo ala hadhi alhal, katika hali hiyo ya kuwa yeye anakufuru. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapa. Naam. Ya kusikia bado. Sheikh Habibu, hilo swali halipo kwenye somo wetu hili la kupiga ngoma. Lakini ya kupiga ngoma hatujazungumza. Lete swali kwenye msomo tuliosoma. Sawa? Naam. Thumma zdadu. Naam. Hii aya inahusu watu wengi, si yule tu aliyekuwa akasilimu na akatoka na akasilimu tena, huyo inamgusa. Lakini yoyote yule ambaye ana tabia ya kufanya maasi alafu atubia alafu wafanya tena. Tupo kwa mfano leo mtu kazini alafu anatubia sawa, kesho kutwa azini tena, tupo alafu hajafanya atubia pia, na yeye inamgusa hiyo. Kwa ufupi, yule ambaye ana tabia ya kuasi alafu akajifanya kurudi kwenye asi lake alafu afanya tena, mwenye tabia hiyo ndio amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufra, alafu akaendelea na kufuru yake. Sawa eh? Allah asema hasamehe. Na hii sio Allah jamani, hata mimi nawe usamehe. Hebu chukulia mwanao kwa mfano, Allah tukuchie mbali, kafanya kosa, kakufanyia kosa, alafu akaja chini ya miguu yako, baba samahani, akatoa na mafua akalia sana, si unamsamehe? Alafu akiondoka pale kaenda kukufanyia tena lile lile, sawa eh? Alafu anarudi tena kuja kulia tena kwako, msamehe, au sio? Ukamsamehe, kenda zake kafanya tena, karudi tena alafu shekhe vipi? Tambia unifanyia mimi mtoto mdogo eh? Nafikiri akiinama chini kuomba radhi unaweza ukampiga bonge la teke, kwa sababu inakuwa kama mtu kama anafanya nini, istihzai, kama shere fulani hivi. Allah asema hiyo a samehe. Na haya twafanya, haya ndio matendo yetu. Tunakuta mtu anafanya ovu leo, alafu ajitia kuleta istighfari, kesho kutwa arejea tena kufanya lile lile, alafu yani tuna tabia ya kufanya tukaleta istighfari tukafanya tena. Kule kwenye masharti ya toba tuliona kwamba lazima miongoni mwa masharti ya toba kwamba ung'oke kwenye lile jambo, ung'oke kabisa. Manake ina maana sio unafanya unarudi unafanya, ung'oke, umeacha ndio uache moja kwa moja, na utie azma kwamba hutorejea tena. Sasa huyu anafanya anarejea, anafanya anarejea, hapo hakuna samahani ya kweli, ni samahani ya uongo hiyo. Allah asema hasamehe. Allahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma.
Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala.